Jina lako.
Kwa jina naitwa Fadhili Mwani, natokea Nyombo. Nyombo.
Unatokea Nyombo.
Ndiyo.
Karibu Fadhili Mwani kutokea Nyombo, lakini hapo umesema kwa sasa upo Matarawe.
Ndiyo, kwa sasa nipo Matarawe.
Ulisema ulikuwa unasumbuliwa na ndoa.
Ndiyo.
Manake maisha yako yote ndoa yako ilikuwa ina shida.
Ndiyo.
Zaidi ya miaka miwili.
Ndiyo.
Pili, ulisema katika afya.
Ndiyo.
Mwilini mwako katika maisha yako yote.
Ndiyo.
Ulikuwa uwezi kula nyama.
Ndiyo.
Kunywa maziwa.
Ndiyo.
Kula asali.
Ndiyo.
Lakini baada ya kufika hii madhabahu umesema Mungu amekubadilisha, amebadilisha afya yako.
Ni kweli.
Na ndoa yako umesema imebadilika, manake amani ipo. Hebu tuambie haya matatizo yote umehangaika wapi na wapi?
Kwanza kabisa naanza na mahangaiko ya mume wangu. Kwa miaka miwili nimehangaika sana. Niliachana na mume wangu kwa sababu ya hasira. Nilikuwa na hasira sana.
Yaani ulikuwa umebeba roho ya hasira.
Ndiyo.
Ikakusababisha uachane na mume wako.
Ndiyo.
Ndani ya miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Ndiyo.
Ehe, kiliendelea nini?
Nilikuwa ni hasira yangu natumia sana visu.
Tulia. Anatumia sana visu.
Ndiyo.
Yaani visu kivipi visu yani tujue?
Yaani nilikuwa akiniuzi tu lazima nimtishie kwa kisu kwamba anakuua.
Mume wako huyo.
Ndiyo.
Una watoto wangapi na yeye huyo mume wako?
Mmoja.
Mmoja.
Ndiyo.
Kwa zaidi ya miaka yote hii miwili akikuudhi
Lazima
unanyanyuka, lazima uchukue kisu.
Ndiyo, sio hata kwa mume wangu tu, yeyote yule atakayeniuzi lazima nichukue kisu, naambia nakuua.
Kwa ulikuwa umebeba hasira ya namna hiyo.
Ndiyo.
Kwamba kwenye maisha yako yote, achana na ndoa tu.
Ndiyo.
Kwamba mtu yoyote atakayejitokeza akifanya kitu tofauti na vile hitaji lako linavyokuwa, unabeba kisu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lengo nataka umchome yani.
Ndiyo.
Kuna yote umewahi kumchoma na hicho kisu?
Hapana, walikuwa wanakuja kusaidia.
Kwa kulikuwa na watu walikuwa wanakuja kuamlia.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo hali imeenda miaka mingapi?
Yaani imekuja kuacha hii hali mwezi huu. Yaani nilipofika hapa, lakini kipindi cha nyuma chote mpaka kufika mwezi huu wa 6 nilikuwa na roho hiyo hiyo.
Hebu niambie umehangaikia wapi sasa ili hiyo roho iweze kukuisha? Ndio nataka nijue kwanza.
Kuhusiana na yani kuhangaikia, nimehangaikia kwa waganga sana.
Wakaa nasemaje hao waganga?
Wakasema kwamba katika matatizo yanatokana na familia na upande wa baba yako.
Kwamba upande wa babako ndio walikuwa wanamweka hiyo shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakawa nasema chanzo ni nini zaidi?
Chanzo wanasema ni mila, yani bibi yangu ana vimila sana.
Kwa bibi yako wewe ana mila sana.
Ndiyo, na wakati mama yangu yupo haya akaniambia, wewe mtoto, ya kwamba bibi yako anakuhitaji sana.
Amekusema mama au ye bibi amekusema anakuhitaji sana?
Yaani nilikuwa kama yani usiku nikiweseka naanza kuongea, bibi ananiita. Ananiita sana.
Huyo bibi ni marehemu au yu hai?
Yu hai.
Yu hai.
Ndiyo.
Okay. Kwa waganga walienda kukwambia mambo kama hayo. Je, dawa walizokupa zilikusaidia?
Kiukweli ya kunisaidia, maana yani kwa mume wangu, lakini kwa mume wangu nimehangaika waganga wengi sana, lakini sijafanikiwa.
Kwa kuhusu swala la mume wako zaidi, umehangaika kwa waganga wa kila aina.
Wa kila aina, yani ni wengi,
Hebu tuambie ni dawa gani wamekukupa waganga, na utuambie walikuwa wanakupa maelekezo ndani ya matumizi ya wewe.
Mganga mmoja yupo Melinda, anajiita
Usitaje majina.
mganga mmoja nilienda huko, nilivyoenda nikafika pale akaniambia hivi, sikukuta yeye, nilimkuta mfanyakazi.
Msaidizi wake.
Ndio. Akaniambia hivi, unatakiwa utoe kwanza hela ya kiingilio 20,000. Nikatoa. Nilivyotoa pale akasema hivi, mwenyewe hayupo, umsubiri kwanza kidogo nimpigie simu. Akampigia simu. Alivyompigia simu akaongea naye, akasema kuna mtu amefika hapa. Akasema sawa, kama amefika wewe amekupa maelekezo? Nikaambia hapa. Akasema hapana. Akasema hivi, mwambie kueleze shida yake nini. Nikamweleza. Sasa nilipomweleza akawa anaandika kwenye daftari, anaandika ndo akamsomea, akasema mpe dawa.
Kwa ukapewa dawa sasa.
Ndio.
Hiyo dawa ulipewa ikafanya, yani ukaitumieje matumizi yake?
Akasema kwamba nikifika nyumbani nikaogee. Sasa nilivyopewa dawa akaambia unatakiwa kupewa dawa ila unatakiwa kulipa na 90,000. Nikasema kweli pale, nikaondoka nikasema saizi mkononi sina hela ila ngoja nikaitoe.
Tulia kwanza. 20,000 kiingilio.
Ndio.
Baada ya kusikilizwa zile dawa 90,000.
Ndio.
100,000 na ngapi? Na 10. Kwa uliweza kutoa hiyo 90,000 au kutoa?
Nikaenda kutoa nani katika nani Nikaenda kutoa.
M-Pesa.
Nilivyotoa nikarudi. Nikaambia hela hii hapa. Sasa nimepeleka hela na shangaa napewa dawa moja.
Upewe 10. Ndio inauzwa 90,000 hiyo moja. Ukaipokea hiyo dawa moja.
Nikaipokea ile dawa moja.
Ukastuka.
Nikashtuka.
Haiendani na gharama.
Haiendani na
ndio wanavyouza. Ukaondoka nayo sasa.
Nikaondoka ila huku yani nimekasirika.
Jendacho kwa mganga. Jendacho kwa mganga. Ndio uzuri wale wenzetu bwana. Yaani ikawaje matumizi yake sasa?
Akasema nikifika nyumbani niogee na nichome kwenye moto ninenee.
Wakasema nenee nini?
Akasema ninenee kwamba kuanzia leo nataka urudi na ufanye kila kitu.
Yaani arudi mume wako.
Ndio.
Okay. Aliweza kurudi?
Hapana, yani ilikuwa ndio ugomvi unaendelea. Sasa akasema kwanza muda huo nimerudi, kabla sijarudi nyumbani nimpigie saa 1.
Umpigie wewe mume wako sasa.
Nimpigie mganga mwenyewe hakuwepo. Nimpigie saa 1. Nikampigia simu ile saa 1 usiku. Akaniambia hivi, mimi uongee na mimi ila utaongea na babu yupo baharini.
Umesema jina unaitwa nani?
Fadhili.
Fadhili nani?
Mwani.
Mwani kutoka Nyombo.
Nyombo.
Lakini Njombe unaishi sehemu gani?
Matalawe.
Matalawe. Kwa hiyo huyo mganga mkuu sasa akasema utaongea na mimi, utaongea na nini?
ndio Utaongea na babu yupo baharini.
Kuna mzimu ambao wa huyo babu unaishi baharini. Mkaanza kuongea na huyo babu.
Akakaa kidogo ndio akatokea babu. Yaani kama
ni kwenye simu au huko hapo hapo?
Kwenye simu.
Akatokea babu. Wewe tumsikilize babu akasemaje.
Sio alitokea macho kwenye simu ndio unamsikiliza. Nikaona sauti ya babu anasema mwanangu, akasema mjukuu wangu, najua upo duniani. Najua upo duniani. Nikasema ndio. Akasema hivi, mimi babu yako nipo baharini nataka nikusaidie. Nikasema Akasema sawa babu. Akasema hivi, sisi nani baharini tunakula kondoo. Sasa hizo kondoo sisi unajua duniani sisi huku na baharini tunatumia senti hizi hela senti senti. Ila nyinyi duniani huko najua mnatumia hela nyekundu. Sasa nikasema hela nyekundu mbona sijakuelewa? Akanambia hujazielewa hela nyekundu? Nikasema 10,000. Akasema ndio. Akasema hivi, sasa ili sisi tukusaidie shida yako ni ngumu sana. Naomba utoe 10,000 10,000 hizo, hesabia 10,000 30.
Nyinyi duniani mnatumia wale wekundu. Kule senti moja moja.
Nikasema babu, mbona hela nyingi na sina? Akasema una hela wewe. Nikamwambia hivi sawa babu. Akasema hivi, niambie utaleta utatuma sasa hivi au utatafuta kwanza? Nikaambia naomba nifanye kwanza kesho asubuhi.
Hiyo 30,000 sasa.
10,000 10,000 ziwe 30 ni 300,000.
20,000, 90,000 na hizi ziwe 300,000 sasa. 400,000 tayari. Na 10 babu anataka.
Ndio, ili amalize shida.
Je, uliweza kuongeza hizo 300,000?
Ni kweli, maana nilikuwa na hela, ndio maana asubuhi nilipoamka nikaenda benki. Nikaenda kuchukua zile 300,000. Nikampigia simu saa 2. Akaniambia sawa.
Yote hiyo kusudi unahangaikia nini?
Mume wangu.
Ndoa hii.
Ndio.
Arudi jamaa.
Ndio. Akachukua zile hela akasema hivi, nitakupigia simu saa 2 usiku. Nikaambia sawa. Akapiga simu ile saa 2 usiku. Akaambia babu anataka kuongea na wewe tena.
Babu.
Nikaambia sawa. Akaanza kuongea yule babu. Akasema mjukuu wangu nimekula kondoo lakini sijalizika. Nikaambia
babu. Babu hajashiba kondoo.
Akasema kwamba sijalizika na kazi yako ni ngumu sana. Nikaambia sasa nitafanya nini? Akaambia hivi, ongeza nyingine 20 litaisha tatizo lako lote.
Yaani zile 10 10 tena ziwe 20.
Ndio, 200,000.
Ukafanyeje sasa?
Nilienda kutoa tena asubuhi. Nilienda kutoa tena.
Ukatoa tena?
Ndio.
200,000, 300,000, 500,000 na ile 90 na ngapi ile ni 600,000 na 610,000.
Ndio. Ndio.
Ukakabidhi zote.
Nikakabidhi.
Je, mmeo alirudi?
Hakurudi.
Kilichoendelea nini baada ya hapo?
Akasema tena nimtafute kweli pale. Akasema nimtafute tena siku ya pili. Ni pale kweli sikumtafuta tena. Nikasema mimi hii inaonekana ni utapeli, mimi acha tu niache.
Ukaacha.
Nikaacha.
Ukaenda kuhangaika wapi tena?
Tena nikaenda kwa mganga tena. Nilipoenda tena pale kwetu tena nikaenda. Kwenda pale akaniambia hivyo hivyo, matatizo yanatokana na familia yako na upande wa baba. Nikasema hivi, sasa nafanyeje? Akasema hivi, unatakiwa ununue udi kipaketi kimoja. Unatakiwa ununue maji ya haya wanaoshia maiti.
Yakoje maji yanaosha maiti? Na yanapatikanika wapi?
Alisema kwamba yeye anatakiwa nimpe hela.
Aha, anayo yeye yani.
Nimpe hela 40,000 na hiyo udi anauza 6,000.
Yote hiyo unahangaikia ndoa irudi.
Ndio.
Mume wako mrembo wako arudi.
Ndio.
Kikaendelea nini?
Nikamkabidhi, akasema unatakiwa unenee kwenye chungu. Nikaambia sawa.
Nikanenea, akanipa dawa.
Chungu ulikuwa nacho nyumbani wewe au pale pale kwa mganga?
Pale pale kwa mganga. Nilivyomaliza pale akasema chukua hizi dawa, ogea saa 6 usiku na saa 1 ya asubuhi, ila usiogee nje, ogea chumbani. Kweli pale nikafanya hivyo. Nilipofanya hivyo akasema nitakupigia tena simu. Akasema unatakiwa urudi ununue udi tena.
Ukarudi.
Nikarudi nikasema ngoja basi nitafute. Akasema sawa. Nikarudi nikaenda kununua udi nikampelekea. Akasema sasa kesho uje uchukue dawa nyingine. Nikaenda kuchukua. Nimekaa
kwa hela nyingine au ile ile?
Hela nyingine unatoa 10,000.
Je, kulikuwa na matokeo?
Hakukuwa na matokeo yoyote.
Kiliendelea nini baada ya hapo?
Yaani iliendelea ugomvi
na mme wako.
Ndio.
Ulienda kwa mganga tena mwingine?
Yaani nimepita waganga wengi.
Wengi.
Ndio.
Na kote uliweza kutoa fedha.
Ndio.
Lakini matokeo hakuna.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, baada ya kufika kwenye madhabahu ya Homina, au ulifikafikaje kwenye madhabahu ya Homina?
Nilikuwa nasikiliza mahubiri. Ila katika nilikuwa nasikiliza natamani kufika. Kila nikitaka kutamani kufika nasema hao ni watapeli tu.
Kuliko yule babu. Unaona Yesu anavyodharauliwa. Yesu wa watu wa hela huwa hadai hata kudai, lakini anaambiwa tapeli.
Kila ni roho inaniambia yani nitakiwa nifike madhabahu, lakini kila nikitaka nashindikana. Ila siku moja ndo Alhamisi nikasema leo mi lazima niende.
Ya wiki iliyopita.
Kesho lazima niende. Kweli kufika asubuhi nimejiandaa, napigiwa simu. Dada ananiambia mimi naenda msibani, unatakiwa mtoto ukamchukue saa 6. Alafu nimesikiliza kwamba ibada inaanza saa 4. Nikasema nimeshakosa leo tena. Nikasema lakini sikati tamaa. Ni lazima hata ifike saa 6 naenda. Kweli ni ifika saa 6, saa 7 nikafika hapa.
Kwa ila asubuhi ukuwepo, lakini uliingia saa 7 hapo.
Ndio.
Ikawaje baada ya ukanyaga hii madhabahu hiyo saa 7 Alhamisi iliyopita?
Yaani kwanza kukanyaga tu hapa nilijisikia vibaya sana, lakini nilipozidi kuona maombi ya nani nikaona kama kuna kitu kinanitoka. Yaani kinanitoka ambacho sielewi.
Kwa ulivyorudi nyumbani ikawaje?
Nilivyorudi nyumbani, yani siku hiyo hiyo narudi nyumbani naona mamangu ananitafuta.
Mume wako akakutafuta.
Ndio.
Haleluya. Naona mume alimtafuta bila babu. Amekanyaga tu madhabahu. Mume wake aliyemhangaikia kwa mamilioni muda mrefu akamtafuta. Akasemaje mume wako?
Akasema hivi, mke wangu mimi nataka ukazane kujifunza unakojifunza ili nikutafutie nikuanzishie biashara yako.
Haleluya. Kwa hiyo amani ikawa imerejea sasa.
Yaani amani ipo kabisa, yani ipo mpaka saizi.
Na mme wako.
Na mme wangu kabisa.
Haleluya. Je, uliendelea kuja tena wiki hilo hapa kwenye hii madhabahu?
Nimeendelea kuja kabisa.
Ikawaje Jumapili?
Jumapili inapo, yani sasa nilikuwa na shida tena ya kutokula chakula, yani nyama yenye miguu minne. Yenye miguu minne nayo nimekuwa sijatumia toka nikiwa mtoto mdogo. Yani nilikuwa nikila na yani unabadilika sana. Yani, Ndio, yani inaweza mgaweza yani nakuwa kama na mabonge mabonge na ninawasha mwili mzima.
Mwili yani. Lakini baada ya hiyo Jumapili iliyopita kutoka kwenye hii madhabahu, afya yako ikoje?
Yaani nimejaribu kula nyama, nimeweza kufanikiwa bila kuzuia.
Haleluya. Haleluya. Lakini nyie Jumapili mnakumbuka huyu binti kilitokea kitu gani?
Huyu binti kama mnakumbuka, mimi Mungu alinikatalia hata kumwombea. Pale akaa anataka aje apigane na mimi huko, kama mnakumbuka. Mnakumbuka? Afu ule wakati mi nikamwambia huyu, hawa ndo wale ambao wanataka kusababisha mahubiri leo yasiwepo hapa. Mimi nikaacha. Lakini akaa ametoka kwa baadaye akaja na mtoto mbele kwenye sabuni. Mimi nikamwambia huyu mtoto mbona kama vile mkubwa. Mnamkumbuka yule? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu ya Homina ametenda yaliyo makuu. Miungu mizimu ya ukoo anakotoka ambayo ilikuwa imesambaratisha ndoa yake, Yesu Kristo Mnazareti amemrejeshea kila kilicho chake. Haleluya. Haleluya. Hosana. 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 Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu. Mnasikia? Upendo ni maisha. Tukikosa upendo tumekosa maisha. Na kama tumekosa upendo tutakuwa tumekosa maisha. Hakika tunatakiwa tutembee kwenye kusudi la upendo. Ibada zetu ni za imani. Tukijenga imani zaidi, tutamuona Kristo akidhihirika kwenye maisha yetu, kwenye maombi yetu. Mungu tuliye naye mahali hapa, yeye ni neno, yeye ni Roho. Mungu tuliye naye mahali hapa, yeye si jengo wala si dhehebu wala si dini. Na kuomba mtu wa Mungu, ondoa udini. Kisha ondoa udini moyoni mwako, kaliacha neno litende kazi, ambaye ndio Mungu mwenyewe wa Israeli. Hakika maombi yako yatakuwa na majibu. Mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye niliyembeba na ndiye atakayekufundisha neno. Mara hapa ni patakatifu, pana sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naomba watu wa Mungu tubebe roho ya unyenyekevu. Tukitaka tuonane na Mungu wa mara hapa, lazima tutembee kwenye roho ya unyenyekevu. Tunyenyekee, tupeleke mioyo iliyopondeka, sio mioyo ya ukaidi. Hapana. Mungu tuliye naye amesema anafanya kazi na wale wampendao ili aweze kujifunua kwao. Kwa hiyo Mungu anahitaji umpende. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ukiwekeza kwa namna hiyo, Hakika Mungu wa madhabahu ya Homina utamuona akitenda kazi kwenye uhitaji wako. Watu wa Mungu, sisi ni wapitaji. Mnanielewa watu wa Mungu? Hapa chini ya jua sisi ni wapitaji. Sio mahala petu. Kwetu ni mbinguni, ndo kuna makao ya kwetu yenye amani, yenye raha, yasiyo na tabu. Hapa tunahangaika chini ya jua, tuko vitani. Nauomba moyo wako, umekanyaga hii madhabahu, kinachotakiwa ni hiyo roho yako, sio mwili wako. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukiwekeza rohoni, maombi yako yatasikiwa. Mungu siku zote anataka moyo wako huo, na huo moyo ndio unatakiwa utengenezwe, ndio ulioandaliwa makao. Sasa sijui kama huo moyo au hiyo roho unataka iende jehanamu. Mungu hapendi hiyo roho iende jehanamu. Kwa ufupi, Mungu hapendi wewe uende jehanamu. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kusudi wewe usiende jehanamu. Sasa neema imeshuka, ipo nyumbani kwako. Kwa nini unataka uende jehanamu? Kwa nini? Ili usikumbane na ile jehanamu, badilika, tembea kwenye utakatifu. Ukitembea kwenye utakatifu, hakika Mungu yeye ni mtakatifu, ataonekana tu kwenye maisha yetu. Tunateseka watu wa Mungu ni kwa sababu hatujaamua mioyo yetu. Ni wakati napewa hii madhabahu na hii injili kwenye hili anga la Njombe, yaani nilionyeshwa eneo moja kubwa sana lenye watu wengi sana sana, zaidi ya watu 15,000 kwenye ibada moja. Yaani hapa tunaanza, mnasikia? Tunatembea kwenye maono, kwa sababu hii kazi sio ya kwangu mimi, ni ya kwake yeye, anayajua na anakujua vyema. Kwa nini umwezi amekuleta wewe? Kwa nini siku ya leo amekualika ufike wewe? Yeye ndo anayejua, sio mimi. Lakini katika lile jengo lenye watu ibada zaidi ya 15,000, mlango ulikuwa mdogo kama huu. Yaani jengo lilikuwa kubwa, watu wamejaa, lakini wale waliojaa mle, Mungu anataka kuona wale watakatifu, lakini wale watakatifu wanatakiwa wapitwe, wapelekwe kwenye mlango kama. Unanielewa? Lakini lazima atuendeshe injili kulingana na maono ya mwenye kazi. Sisi ni watumwa tu. Hata mimi ni mtumwa tu. Mimi ni mtumwa. Jengo lilikuwa kubwa sana, lililojaa sana watu, lakini mlango ulikuwa kama huu. Maanake kwenye lile jengo kulitakiwa watu mmoja mmoja, sasa anapelekwa anaingia huko. Je, ni nani kati ya wewe au huyu ndio unatakiwa uende kule? Muulize jirani yako, ni wewe au ni yupi? Anasemaje? Tuna safari ndefu. Safari ndefu sana. Kachumba kama aka, kamlango kama aka. Mimi nilivyopewa. Kwa kazi yangu mimi ni kuwatoa, manake hiyo roho Ziwe zinachomolewa roho moja moja zenye kusudi la kwenda mbinguni katika ufalme wa nani? Wa kwake yeye. Zile roho ndo zitoke ziingizwe mahala pale. Niliambiwa mimi nisijisahau kwa sababu kuna watu wengi. Mimi nitahesabiwa haki yule atakayetoka hapo kuingia pale. Naambia ukweli watu wa Mungu, unasikia hizi injili hizi ni kazi sana. Lakini kwa sababu mimi nimewekwa tu. Mimi nimewekwa tu. Kwa kazi kubwa iliyopo ni wewe, hiyo roho ipite iende pale. Naiomba hiyo roho yako. Umeletwa mahali hapa kwa kusudi maalum. Sawa watu wa Mungu, tubadilike. Tumeletwa kwa kusudi maalum. Tumeletwa ili tumtumikie yeye, ili tumsifu yeye, kwa kuwa yeye ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Kwa katika kule kushindana sasa ni gharama, manake ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kukuta na yeye ana lango lake, wataka watu waingie. Hilo mimi sijui. Mimi nilipewa kuwatoa hapo kuwaingiza pale. Ndio maana mimi mtu atakaye kanyaga hii madhabahu namheshimu sana. Simeletwa na yeye mwenye madhabahu wala sio mimi. Na ukiondoka kwenye hii madhabahu ukipotea naumia. Si nikaulizwa mimi bwana, nilikuletea hapo akapotea. Lakini kuna siku nilijifariji bwana, mbona hata Yuda Iskarioti alipotea? Yuda naye unajua alipotea. Hapo katika wale 12 sasa, baada ya Yuda kupotea akajaziliziwa mwingine mara pale. Naiomba hiyo roho yako imeletwa mara hapa kwa kusudi, na iheshimu sana. Mungu anaitafuta. Tuko safarini, tunataka tukadumu pamoja kule ambako Bwana wetu Yesu Kristo ametulia, tukafurahi naye. Yaani kuwa na shauku hiyo ndio raha ya wokovu. Na kama unataka wokovu uwe na raha kwako, kuwa na shauku ya kukaa na nani? Na Kristo katika kiti cha enzi. Yaani ukiwa na hiyo shauku, wokovu sio gharama. Yaani utaona ni kitu rahisi. Ila kama unataka kuona wokovu ni gharama, wekeza sana mwilini. Wewe unataka kuuchukia wokovu, wekeza sana mambo ya mwilini. Yaani unataka upambane na hii dunia, jifanye hapa ni kwako, wokovu utauchukia. Maana kuna siku utalala utaamka unaona kama unacheleweshewa. Kwa nini sirudi kwa mganga? Unaona unacheleweshewa bwana. Nitoka nimetafuta mtoto miaka yote ananicheleweshea tu. Lakini injili yetu ni vita, na adui namba moja ni mila na desturi. Sawa watu wa Mungu. Mungu amesema niwaambie, adui wa kwako anayempinga Yesu, anayepingana na uokovu wako ni mila na nini na desturi. Na washauri tuzikatae. Sawa watu wa Mungu, tuzikatae. Adamu wa kwanza aliharibu, ndio chanzo cha matatizo. Lakini Mungu alimleta Adamu wa pili. Adamu wa pili ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ukiamini hivyo, manake sasa anakurejesha sasa kule ambako uliumbwa kwa mfano wa kwake. Hakuna mwingine atakayekurejesha zaidi ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Manake yeye ni ondoleo la dhambi. Maana yake nini? Mateso tunaopitia, shida tunaopitia, suluhisho pekee ni msalaba, ni Yesu. Kuwa na shauku moyoni mwako. Lakini huyu Yesu Mnazareti aliye hai si jengo.
Si dhehebu, si dini, ni roho ya upendo. Ndani mukibeba roho ya upendo amekaa yeye. Yaani utaona amani, utaona raha yake. Hata ukisikia Yesu, Yesu, yaani ndani unanenepa, unashiba kabla hujala mwili. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Amani ya kweli ipo kwa Kristo, lakini anapatikanika kwa imani. Hivi utatambuaje kwamba Yesu yuko ndani mwako? Kaswali ka kwanza tu, utatambuaje kwamba hivi kweli mimi saizi nina Yesu amekaa ndani mwangu? Utatambuaje? Utatambuaje?
Nikiwa natembea kwenye utakatifu na kulisoma neno lake.
Utatambuaje wewe ndani kwamba amekaa? Mimi nataka kujua utatambuaje. Naweza kaa unatembea kwenye utakatifu, unasoma neno lake, lakini utatambuaje kwamba yuko ndani mwako?
Kwa imani.
Utamtambuaje wewe?
Atanitembelea kwenye njozi.
Haleluya. Haleluya. Hebu mpe mtumishi hapa maiki, anataka kuongea kitu. Utamtambuaje kwamba kwa sasa mimi nina Yesu amekaa ndani, Mnazareti aliye hai?
Amina. Kwanza nitaona nina amani.
Haleluya.
Tofauti na siku zingine.
Haleluya.
Ninapoingia kwenye maombi naona ule wepesi wa kimungu.
Haleluya.
Natambua kwamba kweli Yesu yuko ndani ya moyo wangu.
Haleluya.
Hata zile hofu hofu sasa zinakuwa hazipo tena.
Haleluya. Ndio maana ukiona muda wote una hofu na mashaka, hayumo, umevamiwa wewe. Unanielewa? Njia ya msalaba ni maarifa. Yaani ukiona wewe ghafla amani imetoweka, wewe tayari umepigwa. Na kwa nini unakuwa umepigwa? Jitafakari, umepita kwenye nini? Je, ulikaribisha lango? Kwa ili ujue, ili utambue kwamba Yesu yuko ndani mwako, kuna amani. Una amani. Amani ya kweli inatoka kwa Kristo. Yeye si jengo, yeye si mwili, yeye si dhehebu. Ndio maana wale waliobeba injili ya Yesu akiwa hai hawana amani, huku anamhubiria Yesu. Mnanielewa? Mnanielewa? Unajua hadi leo watu hawaelewi mara hapa. Yesu wa mwili na Yesu wa roho ni tofauti. Mimi nimetumwa na Yesu yule wa roho ambaye ni wa ufufuo. Mmenielewa? Yule wa nini? Ndio maana hata mwanzo tulijaribu kuona wanafunzi wake walishindwa hata kufanya yaliyo mengi. Wengine walimkaa na wengine uongo uongo hapo hapo. Yaani walimzoea tu kama kumzoea. Lakini baada ya kufa na kufufuka, hao waliompokea yule Yesu wa rohoni walifanya kazi yenyewe kutokea Bwana. Viwete walitembea. Wewe jiulize ni kwa nini? Na wewe kwa nini usiombe Mtume Mwansasu aondoke ili ubaki na Yesu wa rohoni? Ili utende makubwa. Bwana shangaa mwinjilisti. Sasa nyinyi mnataka kuangalia tu sura ya Mwansasu kila siku hapa. Kwa nini msiombe mshikamani hilo? Maana yake omba kujua kusimama. Usimtegemee huyu. Ndio maana yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo amani ya kweli iko kwa Kristo. Na huyu Kristo si mwili, si jengo, si dhehebu, si dini. Ndio maana wateja wa waganga ni wale wale wanaosema Yesu Yesu. Si ndio wateja wa waganga watu? Kwani wanaenda kwenye matambiko ndio si ndio hao? Hainjekesha ndugu yangu mmoja kana nisimulia ambaye tulikuwa kule kwetu kijijini bwana.
Tulikuwa na msiba pale, walipokuwa na ule msiba bwana, nasikia na ng'ombe wakachinjwa, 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 wakaitwa na wale wazee sijui vimama nini na nini, wakasongora songora yale manyama we, wakayasongora. Kabla ya kwenda kanisani walianzisha ibada yao kwanza. Mmoja zile nyama zilizosongora amezishika mbele hivi, ameongoza msafara kwenda kwenye msitu kwanza. Wanaenda msituni bwana, na nyama zilizosongora songora zimechomekwa chomekwa, zile zimechomwa zile. Walipomaliza kwenye ule msitu wao, wanakuja sasa, jamani, twendeni kanisani sasa. Ibada mbili hizo. Na kuna walipofika, na kuna msalaba una picha ina Yesu, anasema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo ni makini sana. Mimi hapa sifurahishi madhabahu. Ibada hizo. Yesu aliyemtuma yeye ni Roho. Ukitembea kwenye utakatifu anakuingia. Hatua ya kwanza utapokea amani. Utapokea nini? Amani. Kisha pokea amani. Anaanza sasa Roho wa kweli wa Mungu kukuelekeza ya kupasayo kuyafanya. Asili yetu ni upendo. Kama ulikuwa na hasira inaondoka. Kama ulikuwa wapendi unawachukia watu, unajua na wewe ni wa upendo tu. Ni wa nini? Ni wa upendo. Roho ya upendo utaiona yani ndani mwako, ila utajaribiwa na shetani anakuja kuangalia hicho ulichokipokea unakijua. Upendo ni maisha. Nawaomba sana tutembee kwenye roho ya nini? Kwenye roho ya nini? Ujumbe wa leo. Imani bila upendo. Imani bila upendo. Imani bila upendo ni sawasawa na bure. Sasa kama umeamini kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba kweli alikufa msalabani, kwamba kweli alifufuka, lakini ndani huna upendo. Nikwambie kitu, ni kazi bure. Ni kazi bure. Hata ningekuja na matilio hapo mimi yana mvuto ndani, ni kazi bure. Kazi bure. Umewahi kuona vile vyakula tunavyokula sisi tuliookoka na maskini au Waafrika? Tunakula mavyakula yasiyo na faida kwenye mwili. Tunaona watu ili mradi siku iende. Yaani watu tunakula itujaze manini? Matumbo. Lakini afya mbovu. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Yesu kama yeye ni chakula cha uzima. Unapokuwa unamla Yesu, unamtafuna Yesu, je, ana afya ngapi ndani mwako? Kweli umeongozwa sana toba, umeokoka, lakini mdhaifu dhaifu tu. Huwezi ukasimamia. Huwezi ukasimamia. Ndio maana kuna tuliookoka tukitikiswa kidogo. Watu wanasema wameokoka, lakini kitazama mioyo yao haina upendo, ila wameokoka. Wangapi mna upendo? Jisemeage ukweli nyi watu nyinyi. Jisemea kwamba mimi karoho kangu bwana, gani kitaka kuwa na upendo akataki ili kaweza kutibiwa. Imani bila upendo ni sawasawa na kula chakula kisio na protini. Kwa hiyo yeye Yesu ambaye ni neno, yeye ni chakula na ni maji ya uzima wa kwako. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 13 kwa utulivu. Wageni mmekuja na Biblia eh? Nyosha mwenye Biblia mgeni. Mwinjilisti, ulisema wako wangapi? Walikuwa nane. Mwenye Biblia ni mmoja. Tutafika kweli? Nasikia nyinyi watu, hiyo miujiza mnaoitaka bila neno ni kazi bure. Yesu ni neno, na hilo neno liko kwenye hiyo Biblia. Huyu mtume mnaomsubiria kuombee amebeba neno, amebeba neno, amebeba neno. Kuna watu wanakatabia fulani hivi siku hizi, wanapenda sana ibada zile za miujiza, miujiza, vitu vingi vya ajabu. Ana matatizo, yuko Songea, yuko Njombe, labda huyo mtumishi wa Mungu mwenye miujiza yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, yeye anatuma tu sadaka. Yaani anatuma kwamba hii sadaka ikifika tu pale, yeye anapokea uponyaji. Lakini ndani bado ana bogoro. Bogoro hana, lakini yeye amejaa migogoro na Bwana. Hana upendo. Anatuma sadaka. Kumbe ile sadaka inaenda kupokea miujiza. Nani anayetenda miujiza? Ni mila na desturi, ni miungu ile ile iliyokufanya wewe usiwe na roho ya nini? Ya upendo. Maanake adui yako ana uwezo wa kukubadilishia kitu. Mnanielewa? Mnanielewa? Korinto wa kwanza 13 anzia mstari wa 4.
Tasoma.
Amina.
Upendo huvumilia.
Upendo uvumilia. Mnasikia watu wa Mungu? Upendo, upendo, upendo uvumilia. Manake tuishi maisha ya kuvumiliana. Manake ukibeba roho ya upendo utajaribiwa. Tuwe tayari kuudhiwa, tusiondolewe kwenye laini au kwenye ule msingi wa uokovu wetu wa neno la upendo la Yesu Kristo Mnazareti. Manake ukibeba roho ya upendo lazima utajaribiwa tu, utaudhiwa tu. Leo tunahitaji kupona. Fadhili, matumizi ya roho ya upendo, lazima ujitoe kwa ajili ya wengine, ndipo upendo utasomeka. Ni kwa nini uvumilia na ufadhili? Manake ndo asili ya huyu uliyempata ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ambaye ni roho ya upendo, ambayo yeye asili yake ni kuvumilia, ni kufadhili. Naelewa watu wa Mungu? Hiyo ndio gharama pekee ya upendo. Lakini ukianza kusema ananiuzigi uzigi mara kwa mara, mi huyu mimi kwa kweli na Yesu angeshindwa kwako mara ngapi ungekuwa wapi? Endelea.
Upendo hauhusudu.
Upendo hauhusudu.
Upendo hautakabari.
Hautakabari. Maulizo mengi ya dini unajiuliza uliza. Asili ya upendo ukikaa ndani humu ni jalala. Unasikia? Upendo ni jalala. Kwenye mwili watu wanasema ukubwa nao jalala. Na ukubwa ni nini? Ukubwa ni nini? Upendo ni jalala. Ndio maana Yesu ni jalala la dunia yote, kwa sababu ana roho ya upendo. Leo utamkanyaga kanyaga tu hivi, utamtukana, utafanya nini? Baadaye tena, naam mwanangu, Kwa sababu anajua hujui utendalo si wewe. Upendo ni gharama sana kuumiliki. Manake Yesu Mnazareti aliye yule wa ukweli ni gharama sana kukaa ndani mwako.
Haujivuni.
Haujivuni. Mimi bwana ni mtume bwana. Kionana naye acha bwana. Wewe ukiona huyo mlokole, ukiona huyo anayesema ana Yesu, ana mambo ya majivuno, ana vitu vingi vya ajabu, huyo hamna Yesu ndani. Ndio maana yake. Maana Yesu yeye ni neno. Yesu yeye ni roho. Yeye ni roho ya upendo. Na yeye huwa hajivuni. Ndio maana Yesu achagui tajiri, achagui masikini, wote ni wa kwake. Hivi nyinyi mnafikiri ibada kama hii madhabahu ingekuwa yupo Yesu? Maswakala swakala kama mimi tungekaa kweli? Ajisemeni wenyewe. Tusio na chochote sisi. Vaa yetu yenyewe tabu, kula yetu tabu, sura zenyewe hazinatisha. Pasipo na Yesu wanaangalia hayo. Pasipo na upendo yanaangaliwa hayo. Yaani mngekuwa mnaona hizi siti za mbele wanaokaa ni wale waliokuja na suti. Masista du. Mabrother men, mabrother men wale, Unaangalia huyu ni mtoa sadaka vizuri, wewe njoo ukae mbele. Kwa Yesu mwana wa Mungu Mnazareti aliye hai ambaye ni pendo, hana hayo. Wewe ule mlango ukiwahi kuja kukaa, wewe ndio ukae. Kama huwezi tu kukaa mbele, unapenda nyuma siku zote, hayo ni ya kwako. Hapa ni upendo. Hili ni pendo. Lakini lazima unapochunguzwa tabia yako ndiyo iliyosomeka ndani. Endelea.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu, unyenyekevu ndani yake ni asili. Unaona upana wa hili neno upendo ulivyo. Yaani tukigeuza ndio Yesu mwenyewe, ndio maisha yake. Kwa anapoonekana mwinjilisti ameingia ndani mwako, beba hivi vitu. Tukiona hivi vitu tunavyovisoma hapa vimejaa ndani mwako, hayumo. Tabaki tu kujidaidai. Kujidaidai. Maanake utakuja ibadani ili waone nguo uliovaa. Si unajua bwana. Menua kiatu kirefu, ngoja leo niende. Na ili wanione vizuri nitakaa mbele. Upendo vumilia, hautakabari. Haya ndio maisha ya Yesu, na huo ndio wokovu. Kwa wokovu ni mabadiliko tabia. Nasi watu wa Mungu, mabadiliko. Unaposema umeokoka lazima tuone utofauti. Acha injili za ukalili bwana. Unajua zimefika sehemu kuna madhabahu huko watu wanakuja kusali kwa sababu ya kupishana kuonyeshana nguo tu. Na ndio zile madhabahu ambazo juzi nilihubiri. Inakuwaje una watu zaidi ya 1000, 2000, 500, una mkutano wa nje wanakuja watano. Hivi hiyo madhabahu hiyo kweli? Tutamega mkate pamoja kweli kwa njia hii? Kristo hayumo ndani, roho ya upendo haimo ndani, zaidi ya masengenyo, zaidi ya hila na fitina. Sio asili ya huyu Yesu aliyekufa akafufuka.